Tuzo hizo za mwajiri bora wa mwaka ni zoezi laanzishwa na kuendeshwa kila mwaka na Chama cha Waajiri Tanzania tangu mwaka 2005, ambapo tuzo za mwaka huu pia zimetambua waajiri wanaofuata taratibu za kitaifa na kimataifa katika uendeshaji wa biashara zao.
Kutokana na maoni tuliyoyapokea kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu, kama mjuavyo, masuala ya kazi na ajira yako chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, wadau mbalimbali na wataalamu wetu, tuzo ya mwajiri bora kwa mwaka huu imeongeza vipengele vitatu ambavyo hatukuwa navyo kabla. Kwa hiyo tulikuwa na vipengele 35, tumeongeza vitatu, tuko na 38. Vipengele tulivyoviongeza ni kumtambua mwajiri bora anayeendeleza mafunzo ya ujuzi wa kazi kwa wahitimu. Kwa lugha ya kigeni inaitwa internship. Internship ni mafunzo ambayo yanatolewa kwa vijana wetu waliohitimu mafunzo ya elimu ya juu. Hawa wanapewa fursa ya kwenda kujifunza kwa vitendo baada ya kuhitimu. Hao mafunzo yanaitwa internship. Kwa tunataka tutambua kumekuwa na mwito kwa waajiri kushiriki katika kutoa fursa kwa vijana. Sio walalamikaji tu. Je, tunatoa nafasi kwa vijana kuweza kujifunza? Kwa tutatambua waajiri ambao wameweza kutoa nafasi kwa vijana wetu.
Kwa upande wake, wakili Susan Ndomba amesema tuzo za waajiri bora umeendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka kutokana na waajiri wengi kuhamasishwa na kuthamini watu katika kufanikisha shughuli za kibiashara kama nyanja muhimu ya usimamizi wa rasilimali watu mahali pa kazi.
Kampuni ambazo zinakuja kuwekeza nchini zinatakiwa ziajiri Watanzania zaidi, zinatakiwa hata akaunti zao za benki ziwekezwe katika benki za kizawa, zinatakiwa hata kama ni mashirika au makampuni ya kisheria hata za bima wakati za nchi hii hii. Kwa hiyo lengo ni hilo, kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaongeza thamani au wanachangia katika uendelezaji wa uchumi kwa kuwekeza kwao nchini.
Chama cha Waajiri Tanzania kilianzishwa mwaka 1960 ili kusimamia na kulinda maslahi ya waajiri katika masuala ya kazi na ajira.